Zaburi ya 9 mstari wa kwanza na wa pili na Mathayo 6 mstari wa 9a. Nasoma. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitayasimulia matendo yako yote ya ajabu. Nitafurahi na kukushangilia wewe, nitaliimbia jina lako wewe uliye juu. Mathayo 6:6, Mathayo 6, Mathayo 6 mstari wa 9a, mstari wa 9a. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Haleluya. Shukurani, sifa na kumwabudu. Kumpa Mungu shukurani, sifa na kumwabudu. Kabla sijaeleza, nikutajie maneno makuu matatu ya Kiebrania. Yako maneno mengi ya sifa kwa Kiebrania, kwa Kiyahudi, lakini hebu niseme maneno matatu kwanza, halafu ndipo tutaendelea na ujumbe wetu. Kuna maneno yanayotumika kwa ajili ya kumsifu, kumbariki na kumshukuru Mungu. Kuna maneno matatu makubwa. Tumechagua matatu. Neno la kwanza linaitwa barak. Barak. B-A-R-A-K. Barak. Barak. Lenye kwa Kiingereza wanasema bless, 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 bless. Ambalo kwa Kiswahili linasema bariki, kubariki. Bless the Lord. Bless the Lord. Kumbariki Mungu. Wenyewe wanasema baraka, baraka. Wenyewe akina Netanyahu, baraka. Maana yake ni kumbariki Mungu. Neno la pili linaitwa halal, halal, ambalo ndio huwa tunapata haleluya, halal, haleluya. Maana yake Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wenyewe wanasema haleluya, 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 Bwana asifiwe. Neno la tatu linaitwa yada, yada, yada kwa Kiyahudi, kwa Kiebrania, lenye maana mpe shukurani, mpe shukurani, kumshukuru Mungu. Ndio maana kichwa cha ujumbe nimeyataja haya maneno, kumpa Mungu shukurani, sifa na kuabudu. Kama ikija tsunami linaweza maana halijaunganishwa, limekatishwa juu ya nyingine, limebebwa hivi. Ndio Mwanza hii. Sasa nisikilize. Kila chenye uhai, kisicho na uhai, vyote vinapaswa kumpa Mungu sifa na shukrani. Hey, wadudu wote, hii miluzi ya ndege, miluzi ya upepo, nature yote, creation yote imeumbwa kwa ajili ya Mungu kupewa utukufu na sifa. Yaani ukiangalia sasa, ajabu vyenyewe pengine vile visivyo na uhai havijui, ila sisi tulioumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu Tukiona uumbaji wa Mungu, vile vitu vyote vinatoa sifa, vinamshukuru Mungu alivyo mkuu, alivyo wa ajabu mno kiasi cha kuelezea. Kwa hiyo uumbaji wote unatakiwa kumsifu Mungu. Moja, malaika. Moja ya shughuli maalum na kuu mbinguni ya malaika ni pamoja na kumshukuru Mungu. The main function of the angels in heaven, the main function, shughuli kuu ya malaika mbinguni, wako kwa ajili ya kumsifu, wako kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Ningekupa maandiko, Zaburi ya 103 mstari ule wa 20, Zaburi ya 148 mstari wa ule wa pili. Malaika, the main function of the angels is to bless the Lord, is to give thanks to the Lord. Ni kusema Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. This is the main function of the angels in heaven. Ambaye Luciferi ndiye aliyekuwa kiongozi kabla ya kuasi, ndiye aliyekuwa anaongoza kwaya ya mbinguni, namna ya kumbariki Mungu, namna ya kumsifu Mungu kwa jinsi yeye alivyo na kwa matendo yake ya ajabu. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakitoka hayo mataifa yote, tumeanzia na malaika, mataifa yote, yani wanadamu wote. Tunaposema mataifa, hatuangalii ardhi, tunaangalia binadamu. Mataifa yote wanatakiwa wamsifu Mungu. Rumi 15 mstari wa 9 hadi wa 11, Efeso 1 mstari wa 3, mstari wa 6, mstari wa 12. Hatuna muda, ungesoma unashangaa. Wanadamu wote, na ndio maana Mungu aliumba. Ni halali kwa wanadamu wote, lakini wamepotoka. Waliumbwa kwa ajili wanadamu wote kwa ajili ya kumsifu Mungu, kumpa Mungu shukrani, kumwabudu Mungu. Wanadamu wote. Sasa hivi wamepotoka, baadaye wengine wanamsifu Ibilisi, lakini haikuwa hivi kwenye mawazo ya Mungu na uumbaji wa Mungu, haikuwa hivi. Baada ya hapo wanaotakiwa ni watu gani? Baada ya hapo watoto wa Mungu, in bracket waliookoka. Tukiwacha wanadamu wote, tunakuja maalum kwa watoto wa Mungu, kwa waliookoka. Petro wa kwanza 2:9. Ili lisomwe ndio ujue hapa nasoma kwa sababu wewe ndio unatakiwa uwe hapo. Petro wa kwanza 2:9. Petro wa kwanza 2:9. Naomba maiki. Jamani, 2:9.
Sura ya pili mstari wa 9.
Ndio.
Maandiko ya Mungu yanasema, bali ninyi ni mzao mteule, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani.
Mpate kuzitangaza fadhili zake. Watoto wa Mungu wako duniani kwa ajili ya kutangaza fadhili za Mungu wetu, yeye alivyo mwema, yeye alivyo mwaminifu, yeye alivyo mkuu, yeye alivyo mpaji, yeye anavyotuponya, yeye anavyotuokoa, yeye anavyotulinda. Tuko hapa duniani kuzitangaza fadhili zake yeye aliyetuumba. Haleluya kabisa. Hawa ni watoto wa Mungu. Mwisho niende kwa vitu visivyo na uhai. Asili, nature, asili, inanimate, visivyo na uhai na viumbe vyote vyenye uhai, kama nguruwe, kama sisimizi, vyenye uhai na visivyo hai. Nature yote, asili yote iliyoumbwa na Mungu, ikiwa ni jua, ikiwa ni nyota, ikiwa ni sayari, ikiwa ni upepo, ikiwa ni miti, ikiwa ni manyasi, ikiwa ni viumbe vyenye uhai na vitu visivyo na uhai, ikiwa ni mawe kama lile jiwe la Mwanza na kadhalika, Ukiangalia uumbaji wake utabakia kama ulivyo, lakini utambariki Mungu, lakini utamsifu Mungu kwa kuwa yeye ni wa kushangaza, matendo yake ni ajabu. Haleluya! Kwa hiyo sasa tunasema hivi, kitu ambacho Mungu anakihitaji zaidi kutoka kwa mwanadamu ama kutoka kwa mwamini, kitu ambacho Mungu anakihitaji zaidi, mbali na uumbaji mwingine huo ambao tumeusema, mbali na huo uumbaji, lakini tunamsema mwamini, kitu ambacho anahitaji Mungu kutoka kwa mwamini ni sifa, shukurani na kuabudiwa. Na ndiyo sababu tuliumbwa kwa ajili hiyo. Haleluya! Tuliumbwa kwa ajili hiyo, sio kitu kingine, eh? Unajua hapa duniani watu wanafanya mambo yao, hawafanyi yaliyo ya Mungu. Yaani Mungu na ndugu zangu, hata wazazi wanaozaa watoto hutarajia kitu kutoka kwao. Hata mtengenezaji wa vyombo, ukitengeneza meli, ukitengeneza gari, ukitengeneza mashine, unatarajia kifanye shughuli. Yani kwenye akili yako ulikuwa unaunda hicho chombo ili kiweje? Ndivyo Mungu alivyomuumba mwamini awe ni chombo cha kutangaza fadhili zake za milele. Haleluya! Ndicho anachotaka Mungu. Mungu hahitaji mambo yako mengine, hayo ni kwa ajili ya faida yako. Chakula cha Mungu ni kupewa sifa, kushukuriwa, kuabudiwa. Hayo mengine unayojibidisha, unayoyafanya ni ya kwako, lakini Mungu wa mbinguni hutafuta sifa, shukurani, kuabudiwa kuliko kitu. Haleluya! Nisikilize vizuri. Na kwa ajili hiyo ndiyo maana tuliumbwa. Tunaposema kumwabudu Mungu au kumsifu au kumshukuru, hii ni heshima ya juu mno apewaye Mungu pekee. Sifa, kuabudiwa na shukurani ni heshima ya hali ya juu mno apewaye Mungu pekee. Najua waheshimiwa wa dunia hii, ningekuwa na muda ningeona wanapopigiwa makofi na wanatungiwa na nyimbo. Waheshimiwa wa dunia hii, waheshimiwa wa dunia hii, wakuu wa dunia hii. Haikuwa lengo wao wanachukua utukufu wa Mungu, haikuwa lengo. Anayepaswa kuabudiwa, anayepaswa kupewa heshima ya hali ya juu, yaani wakuu akienda mahali analindwa, mabodyguard wanazunguka kila upande, yani wanacheki kila kitu kama kuna usalama nani, yani ukiwaangalia na kana kwamba wanachukua nafasi ya Mungu, lakini ni heshima ya hali ya juu kupita zote ni Mungu pekee anayepewa. Maana yake anaabudiwa, maana yake anasifiwa, maana yake anapewa shukurani, kwa sababu yeye alituumba iwe hivyo vyombo vya kutangaza fadhili zake. Mambo yamegeuka duniani, watu wanawasifu wanadamu, watu wanawapa, wanaimba nafasi ya Mungu na wanatungiwa nyimbo. Nataka nikwambie heshima ya juu mno. Sio kwamba wenye heshima wanatakiwa kuheshimiwa, lakini heshima ya juu kupita zote, kupita zote anapaswa pewa Mungu peke yake. Haleluya! Hey. Sasa sifa, Asili yake kwamba yeye ni Mungu, yani jinsi yeye alivyo, he is God. Kwa jinsi alivyo Mungu alivyo, yeye jinsi alivyo, nature yake, asili yake, moja kwa moja inadai sifa, shukurani, kuabudiwa. Jinsi alivyo, jinsi alivyo ni wa kushangaza. Mungu ni wa ajabu. Akili ya binadamu haiwezi kusimulia uhalisia wake, lakini tumepewa fununu ndani ya Biblia, tunaweza kumwelewa yule Mungu mkuu, yule Mungu Elohim, Mungu muumbaji, alivyo wa ajabu, alivyo wa kushangaza, asili yake alivyo katika utatu wake mtakatifu, anapaswa kupewa sifa na shukurani na kuabudiwa kwa jinsi yeye alivyo. Inadai aabudiwe, nadai hivyo. Lakini jambo la pili, kwa nini apewe sifa, ashukuriwe na kuabudiwa? Jambo la pili, kwa yale anayofanya, his acts, matendo yake ya kushangaza. Ndio sababu hapo kwenye Zaburi tumesoma, nitayatangaza matendo yake ya ajabu. Ha! Mtunga Zaburi, na ni Daudi. Hii ni Zaburi ni ya Daudi. Nilikuwa naangalia kwenye Biblia yako ya Kiswahili huwezi kujua ni nani aliandika. Ni Daudi aliandika. Anasema kile kipengele, nitaliimbia jina lako wewe uliye juu. Ha? Nitayasimulia matendo yako yote ya ajabu. Kwa nini anapewa sifa, anaabudiwa? Ni kwa sababu ya matendo yake ya ajabu. His acts, matendo ya Mungu ya kushangaza. Tumesema la kwanza ni jinsi alivyo, ile nature yake. Yeye ni mtakatifu, yeye ni mkuu, his greatness inadai kwa, lakini pia matendo yake. Matendo yake. Matendo ya Mungu ni yepi? Mambo makubwa matatu. Mungu anaumba, Mungu anaokoa, Mungu anatunza. Vinakuja vitu vidogo vidogo, ulinzi, upaji wake, mahitaji kwa wanadamu. Lakini mambo matatu makubwa kwamba Mungu, matendo ya Mungu, Mungu huumba, alafu anaokoa. Hizi ni kazi kubwa sana za Mungu. Haya ni matendo makuu kupita yote. Mungu anaumba, Mungu anaokoa, Mungu anatunza. Kama sio utunzaji, uumbaji wake ungeisha, ungeharibika. Lakini aliumba, lakini anaokoa, lakini anatunza vitu viendelee kuwepo. Vibaraka vingine vidogo vidogo, anatulinda dhidi ya mwovu, anatuokoa, anatuponya na magonjwa na maradhi ya kila namna. Hivyo ni vipurupurupu vidogo, lakini nimetaja makubwa matendo ya Mungu. Nitayasimulia matendo yake ya kushangaza ajabu. Matendo ya Mungu siwezi nikasimulia hapa ikatosha namna Mungu anavyotenda juu ya maisha yetu. Wewe ni shahidi, wewe ni shahidi. Amekuleta wewe hapa duniani, amekuumba, amekupa familia, amekupa mume, amekupa mke, amekupa watoto wazuri, amekuokoa, amekuponya. Wakati fulani ulikuwa unaumwa, ulikosa matumaini, lakini Bwana alikuponya. Bwana anakulinda. Wakati mwingine majambazi wanawaza vibaya juu yako, lakini Mungu wewe huna habari. Wavizia wanakuvizia usiku na mchana, wanatamani wamalize uhai wako, lakini Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni Nimemwona Bahati hapa, niliambiwa alikuwa na nini, nilikuwa sijaenda kumtembelea. Niliambiwa alifanyiwa operation. Yuko kanisani, atakuja kutuambia yeye mwenyewe. Atakuja kutuambia Mungu anatulinda, maadui wanatuwazia mabaya, lakini yeye matendo yake, hilo peke yake linatosha kumpa Mungu heshima za juu. Muda hauruhusu hapa, ningehubiri mpaka jioni. Muda hauruhusu. Kwa yale ayafanyayo katika maisha yetu, matendo yake. Tunaposema kuabudu nini? Kuabudu ni kulitia jina lake. Unapoabudu maana yake unaliita jina la Mungu. Mwanzo 1:28. Maana yake kulicha jina la Mungu. Kumcha Mungu ni kuabudu. Kumbukumbu 28:58. Maana yake kuabudu, maana yake ni kusifu. Unaposema ninaabudu, maana yake unasifu, kulisifu jina lake. Samueli wa pili 22 mstari wa 5. Unaposema unaabudu, maana yake ni nini? Kulitukuza jina la Mungu. Zaburi ya 86 mstari wa 9. Unaposema unaabudu, maana yake unamtukuza. Nimetoa tafasiri mbalimbali ya namna ya kuabudu. Unalitia jina lake, Unalitukuza jina lake, unalisifu jina lake, unalisha jina lake. Huku ni kuabudu. Ili iweje? Ili iweje? Kusudi la kuabudu ni ili Mungu na mwanadamu watembee pamoja na kuzungumza katika sifa na shukurani. Hii ni kiu ya Mungu na ni kiu ya mwanadamu. Nakuja hapo, kusudi la Mungu kuabudu, kuabudiwa. Nataka mtu mmoja aje hapa, nataka mtu mmoja haraka. Kusudi la Mungu la kuabudu ni ili, hii ni kiu ya Mungu. Ndio maana anakutafuta wewe, ndio maana anaokoa, kwa sababu watu wamekengeuka, hawamwabudu Mungu. Ni ili kusudi lake Mungu aweze kutembea pamoja na mwanadamu hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, watembee naye kwa pamoja. Hii imekuwa ni kiu ya Mungu, ni kiu ya wanadamu wote kwa pamoja waweze kutembea na Mungu wa mbinguni. Haleluya, haleluya, haleluya! Mungu ana kiu na mwanadamu ana kiu ya kumtafuta Mungu. Ndio sababu wakimkosa Mungu wanaanza kutafuta vimbadala. Dini ni njia za wanadamu za kumtafuta, kwa sababu anayo kiu, mwanadamu ana kiu na Mungu anayo kiu, anataka atembee pamoja na mwanadamu, anatembea pamoja, kushoto kulia, watembee pamoja naye ili Mungu aabudiwe. Haleluya! Kusudi la pili, hilo ni la kwanza. Mungu anataka kutembea pamoja na mwanadamu, na ni kiu yake na ni kiu ya wanadamu pia. Wana kiu kali, wakutane kwa pamoja, watembee naye kwa pamoja. Hii ni mafafanuzi. Inasema hatuwezi kumwabudu Mungu ni mpaka tumjue yeye. Yeye ni nani? Anataka nini? Ana uhusiano gani na wewe? Hawezi mwanadamu kumwabudu Mungu ni mpaka amjue yeye, na mahala pa kumjua tunaanzia kwa Kristo Yesu. Unapotubu dhambi zako na kumwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hiyo Mzazi, yeye ni baba. Na ndio maana tumesoma ile Mathayo 6 mstari wa 9a, anasema Baba yetu uliye mbinguni. Baba yetu ni mpaka umjue yeye ni nani. Yeye ni Baba. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Kasehemu hako tu. Anasema ufalme wako uje na mapenzi yako yatimizwe. Lakini tukale kasehemu tu. Baba yetu, ninyi semeni hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Yeye ni nani? Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ni mpaka umjue yeye ni nani na anataka nini na ana uhusiano gani na wewe. Hapo ndipo utaweza kumwabudu. Jina au saini ya mtu ni muhimu mno. Jina ama saini. Zamani walikuwa wanasaini kwa nani? Wana pete yao. Sasa Yuda alifanya fanya mambo machafu. Sijui ni Yuda 38, yule Yuda ambaye Yesu ni kabila la Yuda. Ili siku ile ukisoma pale signature yake, signature ya mtu ni muhimu, it's very important. Au jina la mtu. Jina la mtu. Ukilibeba jina la mtu ukienda, mimi ni mchungaji Omari Mugoo, lakini wale wanaohofiwa duniani, mchungaji Mugoo hahofiwi, lakini Samia anahofiwa. Ukienda unaingia kwenye ofisi unasema nimetumwa na Samia Suluhu Hassan. Ha! Jina is very important. It's very important. Signature ya mtu. Hata wale majeuri makaidi, nimeenda nimetumwa na rais. Hata yale majeuri yale yanafyatumikia, nakwambia. Nakwambia jina la mtu, jina la mtu, signature ya mtu is very important. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ukitaja Mungu, wafalme wote wanafyata, malkia wa Uingereza anafyata, Trump kwanza Trump ameshawahi akasema no matter who will be the president of the United States, no matter, but Jesus is the King of Kings. Trump aliwahi kusema haijalishi nani awe rais wa Marekani, lakini Yesu ni mfalme wa wafalme. Maana yake nini? Rais Trump wa Marekani anamtambua Yesu ndiye mfalme, yeye ni mdogo sana, ni lazima yeye ashuke ila Yesu aweze kuinuliwa. Haleluya! Yes. Nikani na mengi ndugu zangu ya kukwambieni, lakini muda hautoshi. Baba yetu na tunasema mtu hafanyi jina, ila jina bali jina ama karama hufanya mtu. Mtu hafanyi jina, mtu hafanyi jina. Mimi hapa sifanyi jina, ila jina unaitwa mchungaji Mugoo. Nasikia ile ukisema mchungaji ile statement inasema hivi, inasema mtu huwa hafanyi jina, bali karama au karama hufanya mtu, au ile kazi ya mtu ndio inayomtambulisha yeye ni nani. Ningeweza kusema mimi hapa nitokee leo niseme mimi ni rais wa Jamhuri ya Muungano, si watu wa Manzese wangenicheka mpaka kuzimia, sio kucheka tu, mpaka na kuzimia. Mtu hafanyi jina, ila ile karama yake, ile huduma yake inamtangaza huyo mtu ni nani. Huyu anaitwa Baba yetu uliye mbinguni. Ni mtu maalum sana, ni mtu maalum sana, na signature yake ni maalum sana. Ukienda kwa jina lake, ndio maana sisi tunaenda kwa jina la Yesu, Tunakemea mapepo kwa jina la Yesu. Tunawafungulia watu katika ufalme wa mbingu kwa jina la Yesu. Tunaifungulia Manzese, tunaifungulia Tanzania, tunaifungulia Afrika, tunaufungulia ulimwengu kwa jina la Yesu. Na kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri Kristo Yesu ni Bwana, kwa sababu jina lake, rafiki zangu, jina lake very important. Acha mchezo kabisa, acha mchezo. Jina lake likitajwa, kuzimu yote inatetemeka, mapepo yanatetemeka. Wakati fulani alikuwa anatembea, anasema, "Hey, mbona mnakuja kutuangamiza kabla?" Yanaelewa kuna wakati maalum umewekwa. Mbona sio wakati wao? Wanamwambia Bwana Yesu alipopita pale, anasema mmekuja kutoa. Jina lake la tisha, jina. Sina muda tungelezea hapa kwenye jina, tungesimama kwenye jina la Mungu ndio uone. Sasa tulisema hivi, kitu ambacho Mungu anakihitaji kuliko zaidi kuliko chochote kwa mwanadamu au kwa mwamini ni ili mbali na uumbaji wote ni sifa, shukrani na kuabudiwa. Sifa. Hebu niseme neno sifa sasa. Sifa. Nimetaja kuabudu, lakini nitaje neno sifa. Sifa, Waingereza wanasema is to exalt his name. Unapoambiwa sifa ni kuliinua jina lake, ndio sifa. Sifa. Unapompa mtu sifa, unamuinua juu, wewe uko chini. Sifa ni kuliinua jina lake, declaring his power, ni kutangaza nguvu zake za ajabu. Unaposema unasifu, unatangaza jina lake, nguvu zake za ajabu, kazi zake, unatangaza matendo yake ya ajabu, unatangaza wema wake ama uzuri wake wa ajabu. Wema wa Mungu, good, his goodness. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema, ndugu zangu, mwema kuliko wazazi. Wazazi wanaweza wakazaa. Unajua wanadamu ni wa ajabu sana. Anaweza, nimesikia mchawi hata anatoa mtoto alikuwa analia kwenye leba. Mimi niliwahi kwenda Muhimbili. Nimeenda Muhimbili kuangalia mzazi, yani tuko nje ya jengo, mama anajifungua analia. Ndio walikuwa wamefungulia madirisha ya Muhimbili pale kwenye leba pale. Analia kabisa. Anapiga kelele analia kujifungua. Nisikilize vizuri. Nisikie vizuri ndugu zangu. Nasema hivi. Nasema wema wa Mungu, matendo ya Mungu, uzuri wa Mungu, ukarimu wa Mungu, hivi vitu ni vya ajabu. Ukiona Mungu alivyo mzuri, sisi tulizaliwa kwenye mazingira ya ajabu, tusingekuwepo hivi leo. Ni wema wa Mungu, ulinzi wa Mungu, ndio zimetuhifadhi. Nimesimulia mimi. Wewe unafahamu Mboja wewe? Utaifahamu wapi wewe umezaliwa zaliwa hapa Dar es Salaam? Hata wenyewe tu nani? Wewe unafahamu wewe? Isingekuwa wema wa Mungu, tusingekuwa na mchungaji hapa. Wema wa Mungu. Mungu, matendo yake ya kushangaza. Mungu. Yaani ikifika pale sifa, unatangaza wema wake. You are declaring. Unatangaza matendo yake. Unatangaza uzuri. Yaani unapotembea watu wa Manzese wamjue Mungu alivyo mzuri. Wamjue Mungu alivyo, watu waliokosa matumaini ya kuishi. Watu wa Manzese waliopigika ni lazima watangaziwe hili jina la Mungu lilivyo Ila mimi nisingerudisha. Mtu mmoja alimpa mtu nani kitu, akampa, akachukua, akaenda, hata hasemi asante. Wanasema mwanadamu pia anadai shukrani, anasema asante, nashukuru, asante. Anasema huna adabu wewe, ukajifunza. Sijui alikuwa ni mweka hazina mkuu wa nafikiri tulikuwa ndugu, alikuwa anatoa msaada kwa ndugu zake, anatoa msaada kwa ndugu zake. Mmoja alikuwa anapewa zaidi kuliko hasemi asante, harudishi, yani wanatumiwa hela, hasemi. Hasemi, kila mwezi anawatumia, hasemi. Hana shukrani. Mtu asemi asante. Kwa hiyo ili ajifunze siku nyingine akasema, akakaa kimya, akawa hakuli. Ilibidi baadaye amfuate, inakuwaje ndugu yangu, inakuwaje? Uwe na adabu. Unafikiri sisi tunazichimbua chimbua tu hapo chini? Wewe unafikiri tunachimbua hivi na nani zinatoka? Tunavuja jasho. Tunavuja jasho. Ni lini ulimshukuru mama yako? Ni lini ulimshukuru baba yako? Wengine wamekaa na wazazi. Bahati uliwahi kumshukuru huyo mama huyo? Unaona wewe kwa sababu umekuwa mrefu kuliko yeye. Huyo mtu ni wa maana. Wewe unaangalia wewe. Niseme nisiseme? Mimi nazungumza juu ya Mungu, wema wa Mungu, wema wa Mungu, sifa apewazo Mungu. Tunaposema tunamsifu, praising God is one of the main function of angels in heaven. Zaburi ya 148 mstari wa pili, na ni privilege ya watu wa Mungu. Mathayo 21 mstari ule wa 16 anasema kumsifu Mungu ni miongoni mwa shughuli kuu za malaika kule mbinguni, lakini pia kwa watu wa Mungu, kwa watu wa Mungu ni fursa tuliopewa na ni upendeleo tuliopewa kuzitangaza fadhili zake, kutangaza wema wake, kutangaza ukuu wake, ili watu wa Manzese wajue, Dar es Salaam ijue, Dodoma ijue, Singida ijue, Tanganyika ijue, Zanzibar ijue, Pemba ijue, Japani ijue, Korea Kaskazini wasiokuwa na Mungu nao wajue, Korea Kusini, Japani, Urusi kwa Putin wajue, Marekani kwa Trump wajue, Uingereza ifahamu, Ujerumani wajue, Holland ijue, Afghanistan ijue, Saudi Arabia ijue, Irani nayo ijue, hata kama na makombora Wahuthi wajue, Hezbollah ijue, Hamas ijue. Haleluya, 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 haleluya. Kila mwenye mwili lazima ajue Mungu wetu alivyo mkuu, Mungu wetu alivyo wa ajabu. Kwani hamjasikia yule jemedari wa nani? Wa Yunani anaitwa Alexander Mkuu, ambaye alipiga dunia, anachorwa kama chui mwenye vichwa vinne na anambawa anaruka kuipiga dunia. Alipomalizia kule India akawauliza wa majemedari wake wanne, akaambiwa nimebakisha wapi? Akaambiwa mheshimiwa, hakuna, umeshaiangamiza dunia nzima, hakuna. Maana mikono yake ilikuwa inawasha kumwaga damu. Akasikitika kwa sababu hakuna nchi ya kupiga tena. Akarudi desperately akiwa amevunjika moyo kwa sababu alikuwa anatamani kumwaga damu. Anakuja, yuko njiani, mbwa akamuuma taa, jemedari lililopiga likaua dunia zote, likadondoka na malaria. Hata uwe na nuclear, Mungu anakupiga na mbu, Mungu anakupiga na nini? Kitu kidogo. Hahitaji COVID-19, mbu tu. Sio lazima iwe ukimwi, mbu tu. Mbu tu, jemedari wa dunia mwenye vichwa vinne na mbawa anaruka kuipiga.
Huyo ni Mungu. Huyo ni Mungu, anatisha. Mungu anatisha ndugu zangu. Mpeni sifa. Ujumbe wangu ni mrefu. Ujumbe wangu ni mrefu. Muda hautoshi. Nikusomee hapa tu. Siku nyingine nitakuja kuhubiri. Njia za kumsifu. Ukishajua tutamsifuje sasa? Njia za kumsifu. Nina njia A, B, C, D. Njia ya kwanza A. Njia za kumsifu ni katika kuabudu, ni katika ibada. Kolosai 3 mstari wa 16 na wa 17, Zaburi 96 mstari wa kwanza na wa 4, Efeso 5 mstari wa 19 na 20. Katika kuabudu. Katika kuabudu, na nimeshaifafanua nini maana ya kuabudu. Yaweza kuwa kwa akili, unapoabudu utatumia akili yako uliyopewa na Mungu. Naomba tuvumiliane kwa akili katika lugha ya wanadamu yenye kujulikana. Lakini pili, kwa roho. Unaweza kuabudu kwa roho, ukanena kwa lugha. Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 14 hadi wa 16. Kitu cha pili, njia ya kumsifu au njia ya kumsifu Mungu. Kitu cha pili ni kwa kutumia vyombo vya muziki. Hivi hapa vyombo vya muziki vimegawanyika sehemu nne. Sehemu ya kwanza katika vinaitwa vyombo vya kupuliza. Ni kama zamani zile kulikuwa na pembe za wanyama ama tarumbeta. Kuna maandiko hapo mengi. Sina muda. Hivyo ni vyombo vya kupuliza, baragumu, tarumbeta au pembe za wanyama. Hivi vilikuwa ni vyombo vya muziki wakati ule. Pili, kwa vyombo vya upepo. Wenzetu wali advance, walitengeneza vyombo vya upepo. Vyombo hivi vya upepo, ukisoma Isaya 10 mstari wa 5, ukisoma Zaburi ya 150, mstari ule wa 4, vyombo vya upepo. Tatu, vyombo vya nyuzi kama zeze ya Wanyaturu au ya Wagogo. Nyuzi, zeze. Ninyi mmezaliwa sasa hivi hakuna zeze tena. Wala hamwezi kujua zeze. Nikiongea zeze unaona ni msamiati mpaka uende Unyaturuni ndani ukute vile vizee vyenye miaka 120 kama wapo. Ukinikuta mimi ndio nina kumbukumbu ya zeze kidogo, maana lilikuwa linachezwa na wazazi wetu. Zeze. Zeze. Nyinyi hamwezi kujua. Vyombo vya nyuzi. Leo wazungu wameadvance. Chombo cha nyuzi kiko wapi? Hebu niinulie utaalamu umeongezeka. Hivyo ni vyombo vya nyuzi. Kuna vyombo vya kupiga. Vyombo vya kupiga. Anapiga Isaya. Vyombo vya kupiga kama ngoma. Kutoka 15:20, Zaburi ya 150 mstari wa 4 na 5. Tatu, aina ya tatu ya kuabudu ni kwa kuambia wengine juu ya matendo makuu ya Mungu. Waambie watu wengine matendo makuu ni kwa mfano ukombozi, his mission, kuokoa, alivyotusamehe dhambi. Kuna mistari mingi katikati ya mataifa ametusamehe dhambi, katikati ya watoto wa Mungu tunatakiwa kutangaza fadhili zake. Petro wa kwanza 2 mstari wa 9 ni kwa kuambia wengine, kutangaza. Unaweza kumwabudu Mungu kwenda mtaani hapo unawaambia watu habari za Yesu, huko unaabudu. Ni kutumia nani nimesema nani? Kwa kuambia wengine habari za Mungu huyu, habari za Yesu alivyotusamehe. Mwisho kabisa, maisha yetu safi, maisha tunayoishi ya kilokole yanazungumza, yanahubiri zaidi. Filipi 1 mstari wa 11, Mathayo 5. Maisha yako yakiwa ni matakatifu, hayo yanamsifu Mungu, yanamwabudu Mungu, yanatangaza maisha yako tu binafsi. Mwambie jirani, je, maisha yako yanamsifu Mungu au yanamwaibisha Mungu? Amesema Mungu anaaibika. Amesemaje? Oh, sema shetani aibishwe. Sema shetani aibishwe. Tumewafungia watu mlango.
Hapo kwa sababu tu ya maisha yetu yana reflect kitu kingine. Nilifundisha hapa Jumatano, nilisema sisi status yetu ni ya hali ya juu, ile status yenyewe yaani mtu akiwa na status wa mahali, na ndio maana watu huwa wanajibagua, watu wa aina kaliba fulani, wa status fulani, wana nani Rais Nyerere alimwambia mkubwa mwenzake, alikuwa anaenda BBC kuweza kucheza mziki na watu akaambiwa, wewe ukienda kukutana na watu wa Manzese wakakupiga bega, mheshimiwa, itakuweje? Kwa sababu ya status yake. Status yetu haituruhusu kufanya mambo mengine ya aibu kwa sababu ya ile hali ya status yetu ni ya hali ya juu sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Maisha yetu yanaongea, yanahubiri kuliko mdomo wetu, maneno yetu, maisha yetu. Haleluya. Huko ni kumsifu Mungu. Ndugu zangu, ninapoangalia nitawachia ujumbe hapa kwa sababu ni saa 7 kasoro 6. Nimalize kwa sababu ya nani? Ilikuwa niingie. Mungu anastahili kupewa sifa, shukurani na kuabudiwa, na ndipo yeye hushuka kwa nguvu nyingi na kukutana na mahitaji ya watu wake. Anaposifiwa, anapoabudiwa, anapopewa shukurani, Mungu huweza kushuka kwa nguvu nyingi na kuwahudumia watu wake kulingana na mahitaji yake. Kama ukitaka Mungu ashuke, wewe mpe sifa, wewe mwabudu, wewe mshukuru. Oh, haleluya, haleluya. Sababu kadhaa za kumsifu Mungu. Sasa tumalize, nikuulize, niache haya yote, siku nyingine nitamalizia. Ninakwambia waamini wamepewa fursa hii, tusiichezee neema hii ya kumsifu Mungu, neema ya kumwabudu Mungu. Wamepewa waamini. Tunaenda kumpa Mungu sasa sifa na shukurani na kumwabudu. Maisha yako binafsi na familia yako, maisha ya kanisa, maisha ya taifa letu na kadhalika. Tunaenda kumpa Mungu sifa. Simama hapo ulipo, simama hapo ulipo. Tunaenda kumpa Mungu. Nitakuja kumalizia, ujumbe wangu ulikuwa ni mrefu, ujumbe wangu ulikuwa ni mrefu. Sasa tunaenda, alafu nitakupa fursa, utapita hapa kwa dakika kidogo tu, kwa sababu muda wetu umekwenda. Tutatumia kama nusu saa hivi, alafu tunaondoka. Hebu mwambie Bwana, Baba wa mbinguni, Baba uliye mwema na uliye mwaminifu, Mungu wa mbingu na nchi, wewe ambaye unastahili kupewa sifa, kuabudiwa na kupewa shukurani kwa vile wewe ulivyo, jinsi ulivyo. His nature demands to be worshipped, to be glorified, to be exalted. Jinsi wewe ulivyo, asili yako inadai hivyo, lakini pili, kwa matendo yako, mtunga Zaburi anasema nitatangaza matendo yake ya ajabu. Petro wa kwanza 2, kwa waamini tutasimulia, tutatangaza fadhili zake za milele, kwa sababu wewe ni mwema, kwa sababu wewe ni mwaminifu, kwa sababu wewe ni wa upendo, kwa sababu wewe ni wa ukarimu. Wewe unatulinda, wewe umetuumba, wewe umetuokoa, wewe unatutunza. Unastahili kuabudiwa, unastahili kuabudiwa, unastahili kuabudiwa. Baba mwenye neema na mwenye rehema, ninakubariki kwa sababu Mungu umesikia watu wako ndio vyombo vya kutangaza fadhili zako. Ninakubariki Mungu wa mbingu na nchi, ninakuinua Baba, ninakusifu Baba, ni kwa jina lipitalo majina yote la Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.